Mheshimiwa Mwenyekiti, mifano ambayo serikali imetoa kwamba nchi zimejitoa, Hungary na Russia, ni miongoni mwa nchi ambazo duniani zinatuhumiwa kwa kuendeshwa bila misingi ya kidemokrasia na kidikteta. Ni aibu sana kwamba nchi yetu inaweza ikaiga nchi ambazo tayari zinaonyesha kabisa kwamba hazifuati misingi ya kidemokrasia. Lakini Mheshimiwa Spika, majukwaa haya ya kimataifa yanatengeneza ushawishi wa nchi kwenye mataifa. Leo hii mwenyekiti wa OGP ni nchi ya Canada. Juzi rais
Zitto, uliza swali.
ndio swali langu la kwanza hilo.
Uliza swali please.
Juzi rais amesema kwamba amemwandikia barua waziri mkuu wa Canada kuhusiana na suala la Bombardier. Serikali haioni kwamba iwapo Tanzania ingekuwa imeendelea kuwa mwanachama wa OGP na Canada ndio mwenyekiti wa OGP, ombi hili la rais lingeshughulikiwa kwa uzito zaidi kwa sababu ya mahusiano yetu? Swali la pili, manispaa ya Kigoma Ujiji ni miongoni mwa miji 15 duniani ambayo inashiriki katika OGP kwa uhuru kabisa na haizingatiwi kama nchi iko kwenye OGP au la. Serikali inatoa kauli gani kuhusiana na ushiriki sio tu wa manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo inafaidika sana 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 kwenye OGP, lakini pia na miji mingine ya Tanzania ambayo inataka kuingia kwenye OGP? Serikali inatoa kauli gani kuhusu hili?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya ndugu yangu Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Ametoa mfano ya nchi zilizojitoa kwamba zinaendesha kwa udikteta na nini na nini. Nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba Tanzania ilipofanya maamuzi haya imefanya kwa kupima vigezo kwa Tanzania ilivyoona inafaa. Hatujamuiga mtu. Sisi ni taifa huru linalojitawala, linalofanya maamuzi yake yenyewe bila kushurutishwa na taifa lolote, liwe kubwa liwe dogo duniani. Kwa hiyo kwamba nchi yetu imeiga mawazo hayo si sahihi. La pili, amesema kwamba rais wetu amemwandikia rais wa Canada na kwamba Canada ni mwenyekiti wa hili, mahusiano yetu pengine jambo lingekuwa hili. Nataka nimweleze ndugu yangu Zitto Kabwe, sisi na Canada ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Sisi tuna ubalozi Canada, with or without OGP, yani kuwepo bila kuwepo OGP, mawasiliano yetu na Canada haiwezi kuwa tatizo. Na juzi tu rais wetu, waziri mkuu alikuwa kule Canada. Kwa hiyo mambo haya ya Bombardier na OGP wala sijui yanaendaje. Lakini la pili, ndugu yangu Zitto Kabwe, mimi nimefurahi kweli. Swali lako la pili nimefurahi sana. Ndugu Zitto Kabwe anataka kujua Kigoma Ujiji, serikali inatoa kauli gani juu ya ushiriki wa Kigoma Ujiji? Andiko lile la mradi ule linasema nchi kijitoa, washirika wake wote waliamo ndani ya ile nchi na wao wanachama wao shughuli zao zinakoma. Serikali inayo taarifa kwamba manispaa ya Kigoma Ujiji mpaka sasa wanawasiliana na OGP, na OGP wamemwandikia waziri wa mambo ya nje kwamba wana nia ya kuendelea kushirikiana na ninyi. Sasa nataka mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, kuionya manispaa ya Kigoma Ujiji, nchi inayozingatia utawala bora haiwezi serikali kuu ifanye maamuzi baraza la madiwani wakasema sisi hatuta comply. Haijatokea. Nataka nionye manispaa ya Kigoma waache mara moja, watekeleze maamuzi ya serikali, na wakiendelea kufanya mawasiliano kama wanavyofanya sasa, serikali itachukua hatua kali zaidi. Na ninyi mnajua serikali kwenye manispaa sheria kali kuliko zote ni kuvunja baraza la madiwani na kuweka tume ya manispaa.
Nawaomba huko mliko, waheshimiwa madiwani wa Kigoma na ndugu yangu Zitto Kabwe, msiifikishe serikali huko.